Katika ahadi ya Mtume mwaka wa 10 wa Hijra, tarehe 29 mwezi wa Shawali, lilishikwa jua likiwa linaanza kunyanyuka kiwango cha rumh, likashikwa lote lile jua. Watu wakasema limeshikwa kwa sababu ya kufa Ibrahim alayhi salam, kwa sababu siku ile alifariki mtoto wa kiume wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakimbilia msikitini kwenda kuswali, na kutokamana na faza iliyompata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shtuko, jua limepatwa, anaona kama ni kiyama kitasimama, si jambo la kawaida. Akikimbilia, katika baadhi ya riwayat anasema alisahau ridaa yake. Ridaa ni nguo ya kustiri sehemu za juu ya mwili. Baadhi ya riwayat akasema bali alichukua lakini ya makosa. Wengine anasema ilimwanguka njiani haswa, ibidi maswahaba wayokote wampelekee Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haya yote yanakujulisha mshtuko aliopata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa tukio kama lile. Akakimbilia msikitini na akamrisha munadi apate kunadi as-salatu jamia. Wakaja maswahaba wa kiume na wa kike wakakusanyika katika msikiti pamoja Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume akawaswalisha swala isiyokuwa ya kawaida, haikuzoeleka. Akawaswalisha swala ya kusufu. Kwanza swala yenyewe ilikuwa ndefu. Baadhi ya wasomi wanajaribu kuikadiria, wanasema takriban masaa 4, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma sura ndefu, anasema inakaribiana na Suratul Baqara. Baadhi ya maulama wametuambia ni vizuri mtu akisoma Suratu An-Nisa katika salat al-Kusuf, kwa sababu ndani yake kumetajwa wama nursilu bil ayati illa takhwifa, aya ambazo kwamba zina mafungamano na kadhia kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswalisha swala ndefu, rakaa mbili lakini nne, kwa maana kila rakaa ilikuwa na visimamo viwili, ilikuwa na rukuu mbili. Akasoma katika kisimamo cha kwanza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sura ndefu, kisomo kirefu sana, kisha akarukuu, pia rukuu yake ikawa ndefu sana. Kisha akarudi tena kusimama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasoma kisomo chengine kirefu, lakini hakifikii kile cha mwanzo. Kisha akarukuu, rukuu ndefu haifikii ile ya mwanzo. Akafanya hivyo hivyo katika raka ya pili pia, baada ya kusujudu na kunyanyuka. Naam, ilikuwa ni swala geni kwa masahaba, lakini ndo tashrii wakati huo huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam tufundisha linapotokea kusuf ama khusuf, likashikwa jua ama mwezi, tutafanya nini? Tutaswali swala kama hii, na ni swala adhimu sana. Baadhi ya maulama wamefikia mpaka kusema ni wajibu, wengine wakasema ni fardhu kifaya, wengine wakasema ni sunna muakkada, lakini namna itakavyokuwa ni swala adhimu, ni muhimu sana. Kusema haya tu tunasisitiza katika zama ambazo kwamba ngumu tunaishi ndani yake, imekuwa hatushtuliwi na dhawahir kama hizi zinapotokea. Yani litashikwa jua, utashikwa mwezi, badala ya mtu akimbilie msikitini kwenda kuswali, yeye ndo mwanzo yuko na kamera, yeye ndo mwanzo atafuta darbini, apate kuangalia liishi kwa kiasi gani, liko rangi gani na nini. Haya mambo tuachie ulimwengu wa kimagharibi. Sisi tuna mafunzo na maelekezo tuliopewa na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa ikiwa Rasulullah alishtuka kiasi kile akakimbilia kwenye kuswali, tutatakana tushtuke kiasi gani? Maanake kunaweza kutokea lolote, bali kunaweza kusimama hata kiyama kwa kupitia dhawahir kama hizi. Lakini sisi ndo mwanzo tuko katika ghafla, ndo mwanzo tuko katika mitandao, twa post, ndo mwanzo twapanda kwenye masakafu kwa ajili ya kupiga mapicha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakimbia msikitini, akaamrisha mwenye kunadi anadi watu wapate kuja kujumuika pamoja naye bibi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam kuja kuswali naye.